Tumepoteza mchezo kama mlivyoona. Mwanzo tulianza vizuri, tumeweza kutengeneza nafasi, tumeweza kutumia baadhi ya nafasi. Mchezo umebadilika kwetu, kuna makosa ambayo tumeyafanya, wenzetu wameweza kutumia, wameweza kupata hizo goli 4. Na ni kweli hatuko vizuri, ni kipindi kinapita, kipindi kigumu kinatupitia, hatujaona matokeo mazuri, takriban saizi mechi ya 5 mfululizo tunafungwa. Kwa hiyo tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunakaa chini na walimu, tunaangalia wapi tunakosea karibu kila mechi. Mechi hii imeisha, sasa hivi tunaangalia mechi inayofuata dhidi ya JKT katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunawaahidi mashabiki wetu wa KMC pamoja na wadau wote wa mipira tutafanya vizuri katika mechi zote zinazofuata. Tulilazimishwa kufanya makosa, baadhi ya makosa tumeyafanya kwa uzembe. Ndio maana wenzetu wametumia kwa sababu ya quality yao. Young Africans wana quality kubwa. Ukifanya kosa moja wanakuadhibu kosa moja. Kwa kosa moja wana create kwa goal. Mpaka inaikuwa penalty, maana sisi tumefanya kosa. Ni kosa ambalo sisi tumelifanya kwenye defense. Young Africans wametumia nafasi hiyo, refa kaweka penalty, ni penalty. Kikubwa tunapeana hamasa, tunapeana morali, tunaambizana makosa tunafanya kujirudia, tunajitahidi kupunguza. Mpira ni mchezo wa makosa. Zaidi unafanya makosa unaadhibiwa. Kwa hiyo tunaambizana kila siku tujaribu kupunguza makosa. Inshallah kwenye games zinazofuata tutafanya vizuri.